Hello, mambo vipi jamani, karibuni tena kwenye Gzebest Funny and Lifestyle Channel. Mi naitwa Glory. Leo nipo na Yes, niko na Khansa na tutaangalia vitu mbalimbali, yani tutadiscuss kuhusiana na utofauti ambao Khansa ameuona hapa Bongo ukilinganisha na Misri, kwa sababu yeye ametokea zake Misri kaja Bongo kwa ajili ya kujifunza zaidi lugha ya Kiswahili.
Khansa.
Kwanza
Yani
tunapoifanya official, okay? Kama vile tunaposoma habari. Khansa ni rafiki yangu, tunafanya wote hapa Mlimani Media na anafanya vizuri, unafanya vizuri sana kwenye kuripoti news.
Asante.
Sidhani kama mimi ningetoka hapa eti niseme niende Misri au Sudani nianze kuripoti kwa Kiarabu.
Inakuwa ngumu Yeah.
Sana. Yaani umewezaje mpaka ukaweza hivyo kuripoti kwa Kiswahili?
Yani ilikuwa safari ndefu. Kwanza nilijifunza Kiswahili kabla ya kuanza kuripoti kwa Kiswahili. Nina bachelor degree ya Kiswahili.
Okay.
Nili bachelor Misri ni miaka 4. Nikamaliza bachelor yangu ya Kiswahili, nikaja Tanzania kwa ajili ya kuboresha Kiswahili na pia kusoma uandishi wa habari. Nikakaa sasa ni zaidi ya mwaka na nusu hivi tangu nilipokuja Tanzania. Kiswahili changu naona imeboreshwa kidogo. Na baada ya kumaliza kozi ya uandishi wa habari, nikaanza sasa kufanya kazi ya uandishi wa habari kama ripota hapa hapa Mlimani na ripoti kwa Kiswahili.
Yeah, na anafanya vizuri jamani. Kama unataka kusikia ama hata kumuona anavyofanya kazi zake, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. So today tutaangalia vitu ambavyo yeye kaona tofauti kwa Misri, Sudan na hapa Bongo, kwa sababu amekaa mwaka na nusu. Si ni mwaka na nusu?
Ni mwaka na nusu sasa.
Kikubwa ambacho kilikupa tabu labda mwanzoni kabisa, kwa sababu huku wewe hauna ndugu.
Ah, sina.
Yaani umekuja wewe kama wewe
Peke yangu.
Unaweza. Sasa kitu gani cha kwanza ambacho kilikupa ugumu labda?
Cha kwanza ilikuwa lugha inayotumika mtaani. Yaani maana kuna tofauti kubwa kati ya Kiswahili cha darasani na mtaani. Wakati yani nilikuja kama yani wiki 2 3 za kwanza, nikipanda daladala watu wanaongea, mimi sielewi watu wanasema nini, yani ilikuwa changamoto.
Na wakati umeshajifunza lakini unaona tu
Yani mpaka nianze kujiuliza, yani hao watu wanatumia lugha tofauti au nini? Yani ilikuwa changamoto.
Unaona tofauti na uliojifunza. Misimu.
Lakini baadaye nikajifunza tu, hakuna tofauti kubwa sana, yani ni maneno maneno tu yanatumika mtaani zaidi. Nikajifunza sasa fresh.
Aya, labda tukiangalia kwenye upande wa vyakula, vyakula ambavyo ulikuwa umezoea kula Misri au Sudani. Kwanza Sudani na Misri kuna utofauti?
Kuna utofauti, lakini si kubwa sana, lakini kuna utofauti.
Oh, lakini utofauti wa hapa Tanzania na ukiangalia na kule, labda chakula sasa, kwenye upande wa chakula.
Ni kubwa. Sasa kwa upande wa chakula hapa kuna chapati. Mi napenda sana. Naweza kila siku na kuna chapati.
Ukala chapati, eh.
Sasa Misri na Sudan pia hakuna chapati kabisa, yani hawajui chapati ni nini.
Hakuna kabisa. Ah.
Hakuna chapati. Pia kuna chakula gani? Ugali. Sipendi ugali.
Hauwezi kula.
Yani ugali umenishinda kabisa. Misri pia hakuna ugali. Sudan nadhani Sudan, lakini kuna tofauti yani kati ya ugali wa Tanzania na Sudan.
Kunao. Okay. Na ule.
Kuna tofauti kidogo, sio kubwa.
Okay.
Hata Sudan nilikuwa sipendi ugali pia wakati nilikuwa naishi Sudan. Na Misri pia lakini wa Misri hawajui hata ugali.
Hawajui ugali. Wao chakula chao kikubwa ni nini?
Wali. Wanakulaga sana wali, yani kila siku lazima wanakula wali.
Ha?
Na pia wanapenda sana kuku. Kuku na samaki. Na naona pia hata Watanzania wanapenda sana samaki, wanakulaga sana samaki.
Ndizi labda.
Ndizi wanakula kama tunda tu, yani kupika ndizi hapana.
Ah, kupika ndizi zikiwa mbivu.
Na mimi nilishangaa mara ya kwanza wakati niona watu wanapika ndizi, yani Ninachojua mimi, yani ndizi ni tunda tu, tunakula hivyo, yani kupika hapana.
Wachaga, Wachaga. Lakini
Yani nilishangaa, lakini nimependa, yani nilikula mara nyingi nani ndizi. Nilipenda sana.
Kwa hiyo kikubwa ambacho umekipenda zaidi ni chapati.
Chapati, yani naweza kila siku kula chapati.
Haya, labda kwenye kufahamu maeneo.
Napenda.
Ulivyofika tu hapa umefikia sehemu gani? Makumbusho, si ndio?
Makumbusho.
Kwa hiyo na chuo ambapo ulikuwa unasomea uandishi ni hapa hapa Makumbusho.
Hapa hapa Makumbusho.
Kwa hiyo ulikuwa huzunguki maeneo mengine labda?
Mwanzoni hapana. Nilikuwa bado yani si kutoka peke yangu nini ilikuwa ngumu kidogo, lakini yani baadaye kidogo niliweza kutoka peke yangu.
Okay.
Sasa naenda maeneo mengi sana hapa da. Si sana lakini daladala.
Na unaenda na daladala.
Can you imagine kila siku yani nilikuwa napanda daladala na yani nilifika mpaka wapi?
Unajua kugombania?
Kuna kozi nilisoma nani Duse, yani ni mbali Duse.
Ah, yeah.
Magari ya Mbagala. Can you imagine?
Eh, ish.
Magari ya Mbagala nilikuwa napanda, alafu yani watu walikuwa wanabanana ndani.
Kugombania?
Kugombania mpaka nilikuwa na nishawahi kugombania daladala kweli, yake ya Mungu.
Unaweza? Ah. Sana tupige.
Sasa mimi nishakuwa mbongo tayari.
Eh. Ha?
Yani kweli yake ya Mungu.
Kabisa unagombania? Kwani Misri hawagombaniagi magari?
Hapana, Misri sijawahi Misri.
At least Sudan nadhani.
Sudan kidogo, Sudan kidogo.
Yeah. Sudani wa Afrika wengi. Yeah.
Lakini Misri hapana, sijawahi kugombania nani magari Misri. Hapana.
Aisee. Kwa hiyo yani unapanda daladala unaenda mwenyewe.
Napanda.
Kwa sasa hivi tukisema tukutume Kariakoo unaenda?
Kariakoo.
Eh.
Mbona nilienda mara nyingi sana Kariakoo.
Na huku kuna wabongo hawezi hata kwenda Kariakoo unajua.
Nilienda. Yani alafu naenda soko la Kisutu kununua korosho. Napenda sana korosho mimi pia.
Ah, okay.
Naenda.
Korosho zipo pia kule.
Soko la Kisutu.
Okay. Kwa hiyo korosho huku ni bei rahisi ukilinganisha na nchini kwenu.
Wanauza bei rahisi. Yani maduka hapa ya nani Makumbusho, bei kubwa.
Kwa unazipata mpaka Kisutu. Nyie huyu dada. Kweli kawa mbongo.
Unaona? Naenda naitafuta mpaka nani Kariakoo.
Jamani. Kuna swali gani sijamuuliza mnatamani kujua labda? Eh? Haya, mimi ngoja nijaribu kukumbuka. Kitu gani ambacho sijakuuliza unadhani kina utofauti mkubwa kwa hapa na nchi ambazo umeishi?
Labda mazingira Misri na Tanzania. Mimi nahisi mazingira ya Tanzania sio nani, hakuna tofauti kubwa sana kati ya mazingira ya Tanzania na Sudan, lakini Misri na Tanzania tofauti ni kubwa.
Okay.
Hasa nani, yani namna wanavyojenga nyumba ni tofauti.
Okay.
Yani Misri huwa wanapenda kujenga nani majengo marefu sana. Lakini zile nyumba za kawaida Misri hakuna.
Wanapenda magorofa.
Magorofa ya wanapenda sana.
Ah. Lakini Sudan zipo nyumba za kawaida nyingi.
Sudan, nyumba ya kawaida zipo.
Eh. Na labda utulivu kwa sababu Sudan tunajua mambo ya vita vita.
Mambo ya vita vita si
Misri at least kuna utulivu eh?
imetulia sana Misri.
Misri.
Japo zamani walikuwa wana nani, yani kuna mapigano nini, lakini sio sana, na sasa imetulia sana Misri kuliko Sudan.
Kwa hiyo Bongo kuna amani.
Yani na kweli mimi nchi, yani kati ya nchi za Afrika Mashariki hakuna nchi ambayo ina amani kama Tanzania. Kweli, yani mimi wakati nilikuja mara ya kwanza nilikuwa yani nina wasiwasi nitaishije, yani peke yangu niko mwenyewe nini, hapo nimepanga yani hata siishi kwenye nani hostel au nini, nimepanga na nakaa yani peke yangu kabisa.
Eh, peke. Alafu kukiwa labda na vita. Yeah.
Nilikuwa nina wasiwasi, lakini baadaye yani nikikaa wiki mbili tatu kama mwezi hivi naona hakuna kitu, yani nchi ambayo imetulia amani kweli.
Hamna makelele.
Na Watanzania yani wanapenda sana wageni sana.
Eh.
Yani ni wakarimu sana,
Kila mtu anakupokea vizuri.
vizuri sana sana kweli.
Wakati ukienda sehemu nyingine unaweza ukawa unatengwa sasa. Unajua kuna nchi ambazo wanatenga wageni. Alafu kuna nchi ambazo wanaleta ukarimu kwa wageni. Kwa hiyo wabongo tujipongeze kwa hiyo. So guys, jamani nadhani sitakuwa na la ziada mpaka hapo. Nadhani utakuwa umejua vitu vichache ambavyo tuna utofauti kati ya Tanzania na nchi ya Misri. Lakini labda kingine nikuulize, kwa nini ulichagua Tanzania?
Watu wengi waliniuliza swali hilo, kwa nini umechagua kusoma kozi ya uandishi wa habari Tanzania sio nchi nyingine?
Sasa lengo la kwanza lilikuwa ni kuboresha Kiswahili changu. So Kiswahili ni yani hapa Tanzania nahisi kama ni chanzo cha Kiswahili. Yeah, yani hata kuliko Kenya nini nchi nyingine.
Kenya wana Kiingereza kidogo,
Yani wanachanganyika sana Kiingereza, Kiswahili sijui nini, lakini Tanzania ni yani ni sehemu nzuri sana ya kuboresha Kiswahili au kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo nimechagua Tanzania.
Kwa hiyo mpango wako ni upi mpaka umeamua kusoma uandishi wa habari kwa Kiswahili?
Nilitaka tu kufanya kitu tofauti. Maana nilikuwa naweza kufanya kwa Kiarabu Misri au Sudan, lakini nilitaka tu kufanya kitu yani tofauti. Mtoto wa Kiarabu anayeripoti kwa Kiswahili. Na unajua yani nchi za Kiarabu hakuna ripoti. Sijawahi kuona ripoti ambaye anaripoti kwa Kiswahili.
Hata kwenye hizi idhaa hizi za Kiswahili?
Sijawahi. Hapana, hakuna wala hata ripota mmoja ambaye nilimwona anaripoti nchi za Kiarabu. Na unajua yani ukitaka kuripoti nchi za Kiarabu lazima ujue lugha yao, Kiarabu. Sasa mimi ni Mwarabu, naongea Kiarabu vizuri sana, alafu nimejifunza Kiswahili. So nikiamua kwenda nchi za Kiarabu kuripoti kwa Kiswahili nitaweza, maana najua nchi za Kiarabu, naongea Kiarabu na at the same time naongea Kiswahili. Kwa hiyo
Ana faida kubwa sana mwenzetu. Ingawa sasa kuripoti vita, ish, hauogopi?
Hapana, siogopi.
Watu sio wanakufa?
Hata wanakufa, lakini na pia ni sehemu ya kazi yetu kama waandishi wa habari ni kukava hizo nani, yani machafuko machafuko.
Mvua jamani
Inaanza kunyesha. Na kuna kitu nakipenda sana hapa. Yani mvua inanyesha kila wakati, mimi napenda sana. Yani hakuna msimu wa nani.
Hakuna ratiba maalum.
Yani kila wakati unakaa hivyo mvua inanyesha. Mimi napenda sana mvua.
Mwenzangu anaipenda mvua, mimi hapa naiogopa. Jamani, tukate hapo kwa siku ya leo. Siku nyingine tutafanya kitu kingine, unaweza ukatuambia kwenye comment. Bye bye.
Bye.